Na mtazamaji, taarifa ambayo inatufikia kwa sasa ni kwamba baraza la makanisa nchini NCCK limeipa serikali pamoja na bunge wiki 2 kuanzisha mchakato wa kuwateua makamishna wa tume ya IEBC.
NCCK imesema kwamba la sivyo itakuwa inachukua hatua ya kuwasihi Wakenya kuchukua hatua zaidi.
We urge you to raise your voices to demand that the judiciary concludes the cases touching on IEBC within the next 2 weeks. We must get back our democracy.
And what happened in Bungoma was unfortunate because it was like a display of trying to see what will the Anglican do following what the decision made by the Catholics. It is very unfortunate that every arm of the government, executive, legislature and judiciary, and even the independent commissions have been associated with corruption.
This is my story. We are going to speak.